Mambo vipi mtazamaji wa Simba Fans TV popote ulipo, karibu sana. Ni moja kwa moja kutoka nje ya uwanja wa CCM Mkwakwani hapa mkoani Tanga. Ni ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, ni mchezo wa Coastal Union wa Mangushi, wagosi wa Kaya wakiwakaribisha Simba Sports Club Lunyasi kutoka pale Dar es Salaam. Ni mchezo ambao unakwenda kuleta taswira nyingine. Kocha Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola mnene kumradhi, akirejea katika ardhi ya nyumbani kwa mara ya kwanza toka aondoke kuwa kocha mkuu wa kikosi cha Coastal Union. Naitwa Hamis Jayara Mpema mwenye majina ya Kibrazil, niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Tupo hapa kwa ajili ya kuweza kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza hapa katika dimba la Mkwakwani mkoani Tanga kwa ajili ya kuweza kufuatilia mchezo huu kiundani zaidi. Nikwambia kwamba subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya hapa. Nitakwenda kuzungumza na mashabiki wa klabu ya Simba ambao wamejitokeza hapa uwanjani. Lengo na madhumuni ni kuweza kupata dondoo ama mawili matatu kutoka kwao. Nini ambacho kimewafanya waweze kufurika hapa katika dimba la Mkwakwani mkoani Tanga? Wametoka kule ushirika Moshi wakashinda goli 3-1, goli ambazo zilikuwa za kiufundi, za kimbinu na za kiubunifu kweli kweli, na leo wanakwenda kucheza dhidi ya CCM Mkwakwani, Coastal Union wa Mangushi hawa. Ya kwamba nakwambia tuko hapa nje ya uwanja wa Mkwakwani, na kama unavyoona hapa mbele yangu kuna uuzaji ama biashara ya jezi mbalimbali za mnyama zikisheheni hapa, lakini pia mashabiki wakiwa wanajitokeza kwelikweli. Bado majira ni mapema sana hapa katika viwanja hivi, lakini namba ya mashabiki ni kubwa kwelikweli. Na ngoja tuzungumze. Inakuwaje mzee?
Safi kabisa.
Uko poa kabisa?
Nipo poa kabisa.
Leo mmefika hapa katika uwanja wa Mkwakwani, unajisikiaje kuona hamasa ya mashabiki kujitokeza sana hapa katika uwanja huu?
Hamasa kubwa, fursa kubwa kwa wafanyabiashara, hali mzuri kwa kila kitu. Tunatarajia mchezo mzuri kutoka kwa timu zote mbili, Coastal Union akiwa nyumbani na Simba vile vile akiwa wageni wa Coastal Union hapa Mkwakwani, na Juma Mgunda akaribishwa hapa nyumbani kwake.
Bana, mambo vipi?
Poa poa.
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa.
Maisha yanakwendaje?
Nashukuru Mungu.
Ni mwenyeji wa mitaa gani?
Mimi ni mwenyeji wa wilaya ya Muheza.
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 Muheza na hapa ni mbali eh?
Ni mbali kidogo lakini.
Unaitwa nani?
Naitwa Hemedi Nuhu.
Hemedi.
Shabiki wa Simba kindakindaki.
Shabiki wa Simba.
Kindakindaki.
Kutoka Muheza mpaka hapa Mkwakwani.
Ndio.
Nini ambacho kinakuvutia na kimekufanya uweze kufika hapa katika dimba la Mkwakwani?
Kimenivutia kutokana na timu yangu iko vizuri, una wachezaji wazuri. Yaani kila kitu kiko vizuri. Kwa hiyo na imani leo tutapata pointi 3 na magoli 3.
Juma Mgunda anarejea katika uwanja wa CCM Mkwakwani kwa mara ya kwanza toka amekuwa kocha mkuu wa klabu ya Simba. Nini ambacho unakiona kutoka kwa kocha Juma Ramadhani Mgunda?
Juma Ramadhani Mgunda ni kocha mmoja mzuri sana. Kwa hiyo alichokifanya tangu aje Simba mpaka sasa hivi kinafurahisha. Tunashukuru Mungu anaendelea kupambana na timu inarejea katika hali yake ile tulikuwa tunategemea. Tuna imani ikifika dirisha dogo likipita timu itakuwa nzuri zaidi ya hii tunayoiona.
Mmetoka kuchukua pointi 3 muhimu ugenini na leo mpo hapa katika kiwanja cha ugenini Mkwakwani CCM. Unaona Simba ikiendeleza ubabe wake?
Naona liko wazi kabisa. Liko wazi, Simba leo inachukua pointi 3. Tumalize angalau nafasi ya 3, japo hata kama ni ya 3 lakini tuko na magoli mengi. Maana mpaka sasa hivi ndio timu iliyofunga magoli mengi zaidi na ndio timu iliyofunga magoli machache. Kwa hiyo kwa uwiano huo tunaona kabisa tuna timu bora ambayo dirisha dogo likiingia, dirisha raundi ya pili ikifika, watu watajionea wenyewe kitakachofanyika ndani ya Msimbazi.
Leo ngapi ngapi mzee?
Leo ni 3-0.
3-0.
3-0.
Nani na nani wana score?
Hapa Mwamba Fili kama kawaida.
Ndio.
Sako Chama.
Au sio?
Wataingia kambani.
Nikushukuru sana Brother Ahmed.
Sawa sawa kaka, nashukuru sana.
Bana, nipo na mfanyabiashara wa maeneo haya nje ya uwanja wa CCM Mkwakwani. Anauza biashara hapa, lakini pia jezi za Simba zimesheheni kweli kweli. Ngoja tuweze kumsikiliza. Unaitwa nani mzee baba?
Naitwa Ija.
Ija. Unatoka pande zipi?
Pande ya Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Kwa hiyo sio mwenyeji wa Tanga kabisa?
Sio mwenyeji shehe.
Dar es Salaam unatokea wapi baba?
Pande ya airport.
Airport Gongo la Mboto hiyo.
Unaipata humo humo.
Bana, umetoka Dar es Salaam kuja mpaka mkoani Tanga kwa ajili ya kufanya biashara ya jezi. Biashara zinakwendaje?
Biashara ndo kama hivyo unavyoona. Kwa sababu ile Simba washabiki wapo kama hivyo unaona jezi za Simba zimejaa, basi watu wananunua.
Ndio. Na jezi zinauzwa bei gani moja?
Jezi 35,000 inaeleweka bei ya serikali.
35.
Hamasa ya mashabiki wa klabu ya Simba wanapokuja hapa na uzi za zamani ambazo zimepitwa na msimu, unawaambia nini?
Yaani katika msimu wote asikwambie mtu, watu hawafanani. Kuna mwingine kipato chake anakula kwa $1 hapa hapa Tanzania au vipi? Kwa hiyo anahitaji jezi ya chini hapo 35,000. 35,000 yote una ndogo, lakini kuna mwingine hana 35,000 alafu anataka avae. Kwa hiyo hata ukimgea njunga anaona humu humu unaishi nao au uongo?
Ndio.
Kwa sababu ndo wenyewe mtu anatoa jezi aangalie naye na watu wa chini aangalie vile vile. Kuna watu hali ya chini na anataka kuvaa jezi. Kwa hiyo unapotoa 35, wale wa hali ya chini watavaaje hiyo jezi? Umeona mwanangu?
Ndio.
Ndio kama hivyo.
Sawa, wewe ni shabiki wa klabu ya Simba. Leo mnakwenda kucheza hapa katika dimba la Mkwakwani. Mechi nyingine hii mnacheza ugenini. Matarajio yako ni yapi kutoka kwa klabu yako bora ya Simba?
Hayo ukiwa kama mshabiki na ukiwa kama mtu wa Simba kweli, wewe unatarajia nini? Pointi 3 tu ndio matarajio yangu mimi. Naomba dua nipate pointi 3, nipate kuendelea vizuri kwenye msimamo wa ligi.
The return of John Raphael Bocco. John Raphael Bocco amekuwa na wakati bora kweli kweli, na katika michezo takriban hii mitatu ameonyesha uwezo mkubwa. Nini ambacho tunakiona kwa John Raphael Bocco huyu ambaye amerejea ndani ya kikosi cha Simba?
Bocco mimi namwombea tu perform vizuri kwa sababu game mimi mwenyewe siku zote nasemaga game kuna hamu kama tatu au vipi? Kuna sare, kuna kufungwa, kuna suluhu. Kwa hiyo vile vile inawezekana naye Coast naye nyumbani akakaza akapata sare au vipi? Au vile vile akashinda. Matokeo si ndio mpira bwana, kuna kudondoka na kuanguka. Lakini sisi wana Simba tunatarajia pointi 3 tupate muhimu.
Neno moja kwa mashabiki wenzako wa klabu ya Simba.
Wajitokeze kwa wingi, tuisupport timu yetu, tufanye vizuri tupate pointi 3, tuondoke Dar es Salaam na pointi 3. Kikubwa ndio hicho.
Nikushukuru sana mzee baba.
Asante baba.
Yes, mashabiki wa klabu ya Simba wana mengi kweli kweli, wamezungumza mengi kweli kweli. Nikwambia kwamba bado watu wanajitokeza hapa na ngoja tuweze kuzungumza na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza hapa. Eh bana, inakuwaje?
Shwari vipi?
Kama kazi.
Ndio.
Shughuli nini mzee?
Shughuli nafanya kwenye kampuni ya Chiko ambayo inatengeneza barabara ya Tanga Pangani.
Ala.
Ndio.
Sawa kabisa. Wewe ni shabiki wa klabu ya Simba?
Ndio.
Simba leo anakwenda kucheza na Coastal Union hapa katika dimba la Mkwakwani. Kisheria na kanuni Simba yupo ugenini. Mchezo kama shabiki unautazamaje?
Mchezo kama mshabiki nautazama vizuri sana, Simba anaenda kufanya vizuri. Kwa sababu ametoka kufanya vizuri, kwa hiyo hata hapa mkoani na imani atafanya vizuri.
Morali baada ya kuweza kuwa na wachezaji bora zaidi, John Bocco amerejea, Clatous Chota Chama uwezo mkubwa, Pape Ousmane Sakho, akina Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, wachezaji ambao wameonekana kuwa bora kweli kweli. Mategemeo katika kikosi cha Simba ambacho kinaonekana kuwa kikosi kipana kweli kweli, unayaonaje kuelekea mchezo wa leo, lakini pia michezo mingine ya ligi?
Michezo mingine ya ligi kwa leo naweza kuona Bocco na imani atafunga leo kwa sababu ni mzoefu wa hizi mechi, na mchezo ujao na imani tutashinda.
Kocha Juma Ramadhani Mgunda anaweza akawastajabisha watu?
Lazima.
Kwa nini?
Kwa sababu ni mzao hapa, anajua shughuli hapa ikoje, kwa kila kitu anajua.
Kwa hiyo inaweza ikawa maajabu hivi.
Ya, lazima yawepo kwa Mgunda. Si unajua tena Pabiola mnene huyo Juma Mgunda lazima atafanya vitu.
Niambie kwa haraka haraka, ukiangalia kikosi cha Simba, ukiangalia kikosi cha Coastal, Simba anakwenda kufunga goli ngapi Coastal?
Simba anaenda kumfunga kama, yani kwa utabiri wangu zisizopungua goli 2 na kuendelea.
Goli ngapi?
Goli 2.
Na kuendelea.
Ndio.
2+ hizo.
Lazima.
Au si?
Ndio.
Nikushukuru mzee.
Asante sana.
Bana, tunaendelea kuzungumza na mashabiki hapa na tupo na Vipi hali yako bana?
Alaikum salam. Alhamdulillah, kwema.
Kwema kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Sadakati Rashidi Juma Magembe.
Unatokea mitaa gani?
Mimi natokea wilaya Muheza, tarafa ya Amani, kijiji cha Ntakaya.
Sawa kabisa ndugu yangu, ni shaweza kwa sababu Muheza hapa ni mbali, si ndio? Hamasa ambayo imekufanya utoke Muheza mpaka kuja hapa mitaa ya CCM Mkwakwani. Yaani niambie nini ambacho kimekufanya utoke kule mbali kuja hapa kwa ajili ya kuweza kusupport timu yako ya Simba?
Mimi kikubwa ni kwamba nimekuja kumwangalia Chama, Sakho na Okra.
Ndio.
Wale nimewakubali sana.
Ndani ya kikosi cha Simba kwa ujumla unakizungumziaje?
Kwa kweli kikosi cha Simba sasa hivi kidogo kimekaa vizuri. Kipindi kilikuwa yani walikuwa hawajaelewana kidogo, lakini sasa hivi wanakwenda vizuri kwa sababu Juma Mgunda amefanya ile klabu ya Simba sasa hivi iwe klabu ya watu wa umoja yani. Walikuwa wamekaa kidogo vibaya, lakini sasa hivi wamekuwa kama ndugu yani.
Wanasema watoto wa Tanga, nyumba kocha, nyumba mchezaji. Kocha Juma Ramadhani Mgunda anaifahamu timu ya Coastal Union, ameshafundisha, ameshacheza pia, lakini anaofahamu uwanja wa CCM Mkwakwani. Ugumu wa mchezo wa leo Tunauongeleaje?
Kwa kweli mchezo wa leo utakuwa mgumu kiasi kwa sababu Coast ametoka kupoteza, halafu Simba naye ametoka kupata ushindi. Kikubwa ni kwamba Simba wanatakiwa yaani wahakikishe kwamba wanalinda ushindi wao ili wachukue ubingwa mwaka huu inshallah.
Umeuona uwanja Mkwakwani ndani?
Nimeuona mzuri tu.
Mpira litatembea?
Litatembea vizuri sana.
Kama kauli ya Juma Ramadhani Mgunda?
Litatembea.
Kwa haraka haraka ukiangalia kikosi cha Simba, kapeti yapo nzuri maridadi, Costa anakufa ngapi?
Anakufa tatu.
Tatu.
Anakufa tatu.
Nani na nani?
Okra anafunga, Chama anafunga na Sako anafunga.
Ndio. Nikushukuru sana mzee.
Amina inshallah.
Yes, mtazamaji wa Simba Fans TV, mashabiki wamekuwa wakitoa hisia zao, lakini wengi wameanzia goli tatu kwenda juu kwamba hakuna mtu ambaye amesema Simba atashinda goli moja. Je, ni kweli atatokea hayo? Mimi na wewe yetu macho na masikio kuweza kutazama na kusikiliza kile ambacho kitatokea hapa katika dimba la CCM Mkwakwani mkoani Tanga. Simba akikaribishwa mbele ya Coastal Union wa Mangu Shogosi wa Kaya hapa mkoani Tanga. Ni mchezo wa kiume kweli kweli, mchezo ambao Simba kwa mara ya pili anatoka ushirika Moshi anakuja hapa mkoani Tanga kwa ajili ya kuweza kuzisaka alama tatu muhimu. Naitwa Dos Santos Khamis Jeyara Mpemba mwenye majina ya Kibrazil la King of Pemba. Niko na Michael Isaya nyuma ya kamera. Subscribe, like, comment na share kile ambacho tunafanya, lakini kubwa, ingia Google Play Store, andika Simba Fans App uweze kupata habari mbalimbali zinazohusu klabu ya Simba kwa upande wa mashabiki na wadau mbalimbali. Tukutane muda na wakati mwingine. Bye bye.